Right down.
Weekend Breakfast, East Africa Radio.
Mabibi na mabwana, mwana Afrika Mashariki ambao unaisikiliza East Africa Radio Weekend Breakfast. Ni najisikia furaha sana kuwa na watu ambao mimi ni shabiki yao mkubwa sana. Tupo na watu wanne humu ndani. Wa kwanza kabisa ni Brother Timoth ambaye yeye ndio yuko nyuma ya timu nzima hii.
Yes.
Tuko na Ebitoke pia, Ana anaitwa jina lake halisi. Lakini pia tuko na Mamaa Ashura, mkorofi huyo.
Hatari.
Alafu sasa hivi wanapost tu picha anasema neno moja kwa Mamaa Ashura. Alafu tuko na Bwana Mjeshi, mmoja ya
Yeah.
Yep.
vipaji, ni mgosi sometimes Bwana Mjeshi.
Mm.
Yeah, so happy. Karibuni sana wazee. Nianze kwanza na Brother Timoth.
Naam.
Yeah, wewe ndio nataka tuanze kabisa
No.
Naam.
kwa sababu wewe ndio hasa ndio chanzo cha kuwa hapa.
No.
Sasa hii naona kama iko fupi kidogo, naam.
No.
Unaweza ukaipandisha tu kulingana na wewe urefu wako.
Ni kulingana na urefu tu, naam. Na
Uzingatiwe.
mubashara kabisa, naam.
Mubashara.
Ehe.
Tuko live muda huu na utaitazama baadaye baadaye hivi, wataiweka kwenye mitandao huko. Lakini
Yeah.
Brother Timoth, tayari nilishafanya interview na Mamaa Ashura akaniambia, ambaye ndio mke wako.
Naam. Yeah. Yeah, of course.
Ya, na akaniambia kuhusiana na harakati zako za kwenda nje kusoma, ukarudi ukaamua kukusanya vipaji sehemu moja, ukawatafuta mpaka tukapata watu kama akina Ebitoke ambao sasa hivi wanafahamika Tanzania nzima, Mamaa Ashura mwenyewe, Bwana Mjeshi,
Yeah.
Yes.
Yeah.
alikuwepo mkali wenu pia, walikuwepo na wengine wengi wengi wengi.
Yeah.
Hebu niambie hii idea ilikujaje kwanza, tuanzie hapo kabla hatujaingia kwenye yale mengine.
Yeah. Kwanza kabisa kama jinsi ambavyo watu wanajua, mimi ni director wa filamu za Kitanzania na nimekuwa nikifanya hizi kazi tangu mwaka 2008.
Yeah.
Nilikuwa nimeanzisha kampuni inaitwa Timamu African Media kwa muda mrefu sana nimekuwa nikifanya hizi kazi.
Yeah. Okay.
Lakini katika kipindi cha katikati hapa nikapata nafasi, first nilipata nafasi ya kuwakilisha nchi kwenda nchini Marekani kwenye tuzo za Silicon Valley African Film Festival.
Naikumbuka.
Kwa bahati nzuri nikapata pia scholarship kule, nikaanza kusoma kwenye chuo cha filamu nchini Marekani pale Los Angeles. Baada ya hapo nikasema nataka kufanya kitu Tanzania. Unajua tasnia ya Tanzania, watu wengi ambao of course wanaopata elimu kidogo huwa wanaikimbia, wanasema bwana hakuna maslahi kwenye tasnia ya filamu. Wanaamua kwenda kufanya shughuli zao nje and bla bla. Ndio maana unakuta Tanzania tunakosa watu ambao wana elimu katika tasnia yetu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyofanya hivyo nikawa nirudi Tanzania. Nilivyorudi sasa nikaita wasanii, niliita wapya kabisa kwa sababu nilikuwa natamani kutengeneza wasanii wapya ambao bado hawajabeba mafunza haya ambayo yanaendelea Bongo Movie.
Kwenye Bongo Movie na
Yeah, of course. Kwa hiyo nikasema ngoja tufanye hivi, nikaita kabisa usahili, walikuja wasanii kadhaa walijitokeza. Nilipata wasanii kama 200 na yeah, lakini nikachagua wasanii 50 nikawaingiza kwenye team, nikaanza kuwapa mafunzo, nikaanza kuwapa confidence ya namna gani ya kufanya kazi ya sanaa, nikaanza kuwapa sasa tekniki za kutusua kwenye tasnia ya game ya Bongo, na of course nikawa nawafundisha vitu vingi hasa vya kimaisha pia, kwa sababu mimi nimepita experience kubwa sana kwenye mambo ya movie haya.
200. Okay.
Nimeshafanya vi movie vya Miusho Miusho Platinum, nimeshafanya movie kubwa, nishafanya nini. Mwisho wa siku nimeona sasa kuna watu wanahitaji elimu hiyo. Kwa hiyo nikaanza kuwa train na kuwapa imani of course, na kuanza kuwafanya wajiamini kwamba inawezekana.
Okay.
Ilikuwa ngumu, wakasema mpaka uwe Bongo Movie lazima utoke kwenye movie fulani, makava ya movie ucheze na mastaa wakubwa. Nikasema no. Nikafanya movie sasa ya bila kumshirikisha star mkubwa, nilifanya na hawa hawa wasanii wangu. Baada ya hapo nikasema hii movie kabla sijaitoa nahitaji kubrand haya majina ya hawa wasanii waliocheza humu, kwa sababu wamecheza wakiwa bado hawatambuliki.
Okay.
Nikasema nahitaji kuwa brand kwa sababu ukiangalia tasnia ya Bongo Movies, serious movies imeshuka kidogo. Nimefanya sasa, nikasema ngoja tufanye ubunifu mwingine, nikaanzisha short comedy clips.
Okay. Okay.
Yeah.
Timoth, nimejifunza kitu na naamini kwa mtu ambaye alikuwa makini anakusikiliza kuna kitu atakuwa ameondoka nacho.
Naam.
Sisi ni wengi ni wakina Tomaso, lakini wengi wetu sisi tunapelekwa, yani tuko kama bendera fuata upepo.
Yeah.
Kafanya kitu Grayson, lakini Grayson alipita wapi? Nitataka nipite kule kule alipopita Grayson ili niweze kufanikisha mambo.
Naam. Yeah.
Tumekuwa ni watu ambao tunataka kufanya vitu ambavyo vita hit Sana na kufanya vitu ambavyo nataka nimtafute. Kwa mfano nataka kutengeneza kitu, lazima nimwangalie nani hapa kwenye Bongo Movie kuna mtu fulani, tamchukua yule mtu ambaye uko juu ukidhani utawin kwenye game. Hii courage ya wewe kusema no, naanzia huku chini, uliitoa wapi na ilikuwa kuwaje? Though umesema mwenyewe ilikuwa ni ngumu, lakini kwa nini ulidhani ukianzia huku kwa kina Ebitoke na kina Mama Ashura utamake? Nadhani hapa kuna somo ambalo mtu anafaa kulipata.
Yeah. Of course, kama niliwahi kusema kipindi fulani, unajua filamu ina njia nyingi za kuuza, yaani za kufanya filamu iuze, au sio? Tanzania tumekuwa tukipenda filamu iuze kwa kupitia labda msanii mkubwa, hilo imekuwa ni tabia, au sio?
Yes. Yes, exactly.
Lakini kwa nchi za wenzetu hawana tabia hiyo. Tabia yao ni kwamba filamu ili iuze inategemea mambo mengi zaidi ya matano. Kwa mfano, inaweza ikategemea story. Kwa hiyo watu wanainvest kwenye story, hata asipocheza star yoyote, story ile itauza. For example, ukiangalia movies zilizowatoa watu wengi kama Titanic nini, zilikuwa ni stories ambazo zimewabeba watu sasa, au sio?
Ambao hawakuwa maarufu enzi hizo.
Of course walikuwa sio maarufu, lakini kwa sababu ni story ilipewa kipaumbele, watazamaji waliaminishwa kwamba story pia inaweza ikauza movie. Lakini Tanzania hatukuwaaminisha kwamba story inaweza ikauza movie.
Lakini ile Titanic ilikuwa ni tukio la kweli limetokea.
Of course.
Labda kwa sababu hatuna matukio ya kweli tunayoyaigiza.
Exactly. Ndio, kuna vitu vingine ambavyo sio matukio ya kweli, lakini ni story nzuri. Kinachotakiwa ni kwamba watazamaji wafahamu kwamba kinachouza filamu sio mtu star peke yake. Inawezekana ni story, inawezekana ni production. Yani ile kampuni ya production iliyofanya. For example, this time naweza kaangalia movie hamna star yoyote, lakini nikiona Lions Gate nitanunua hiyo film kwa sababu ni kampuni.
Yeah.
Sasa Watanzania walikuwa hawajapewa nafasi ya kujua kwamba kumbe hizi production houses zinaweza zikanifanya ninunue filamu, au sio?
Yeah. Okay.
Alafu vile vile kuna kitu ambacho kinauza kingine ni directors. Hapa Tanzania nao hawajapewa kipaumbele, wamekuwa wanaonekana, yani Watanzania ukiwaambia movie kafanya director fulani inunue, atasema kwani kacheza nani, au sio? Kwa hicho nacho nilikitazama nikasema kumbe tunaweza tukawa na vitu vingi vya kufanya iuze hii filamu. Inawezekana kingine kikawa kinauza labda mandhari ama locations ambazo tunatumia. Kwa mfano ukipromote movie sasa hivi labda imetengenezwa kwenye kivuko cha Kigamboni, watu wataenda kununua, watasema kivuko kimetumikaje tumikaje, au sio? Lakini sasa watengeneza filamu wa mwanzo wamekuwa wakificha hivi vitu na kusema filamu hii kacheza fulani, nunueni. Watanzania nao wakakariri kwamba filamu bila fulani sinunui. Unaona? Kwa hiyo sasa imeshapelekea imekuwa ni matatizo. Kwa hiyo sasa mimi nilipoanza kuleta wasanii wapya, niliwaleta wapya, lakini walikuwa wanabebwa na production company, walikuwa wanabebwa na stories ambazo nilikuwa nazitengeneza.
Okay, walikuwa wanabebwa na story ambazo ulikuwa unazitengeneza na sasa hivi umefanikiwa kuwatengeneza wakina Ebitoke, wakina Bwana Mjeshi, umewatengeneza wakina Mamaa Ashura mwenyewe.
Yeah. Yeah, naam.
Lakini baada ya kuwa maarufu, umaarufu ni harufu wanasema. Sasa hivi nyinyi ni watu ambao mnazungumziwa sana.
Yes.
Na kuna vitu ambavyo vimetokea vingi ambavyo unajua nimekuwa na experience kwenye tasnia ya entertainment ya kwetu Tanzania sana.
Naam.
Mnapofikia peak ya juu kuna vitu vinatokea katikati. Wakati na posti kwamba wewe utakuwepo, nilireposti posti yako. Jamaa mmoja anaitwa Yuzo Ibrozama alisema, nilikuwa na hili swali pia, alisema tokea Makongo juu na swali kwa Timoth, hivi kwa nini akaunti za Instagram za waigizaji wake huwa anazimiliki na kuziendesha yeye? Hii ikoje?
Yeah, kama nilivyosema kuna watu wameshaelewa kitu fulani. Unajua hao wasanii ni wapya kabisa, wapya katika tasnia na vile vile wapya katika mitandao. Kwa hiyo mimi nilipoanza kabisa, wakati nimeanza kabisa, nilikuwa naendesha akaunti za wasanii wangu wote.
Okay.
Nilikuwa na wasanii ambao niliwatengeneza wale ndio main naanza kuwatambulisha, akiwemo Mama Ashura, that's right.
Akiwemo Mama Ashura ambaye ni mama mtoto.
Akiwemo Mama Ashura, akiwemo kipindi kile Mkali Wenu, kipindi kile Ebitoke, Bwana Mjeshi, wote akaunti zao nilikuwa naziendesha.
Yeah.
Kwa nini? Nilikuwa nina kipimo ndani ya kampuni, nasema mpaka ufike uelewa fulani wa kuweza kucontrol maongezi yako, chatting yako na washabiki, na ukawa umemaintain ule ustaa wako vizuri, ndio.
Atajuaje kama hajaiendesha yenyewe mwenyewe?
Haja maintain ama kuna vitu vinavyoendelea.
Apate experience wakati akifanya.
Yes.
No, of course, ndo maana nimesema mwanzoni kabisa nilifanya hivyo.
Afanye kama hiyo.
Okay.
Nilikuwa nahitaji kuwapa experience. Wao walikuwa wanaendesha fan pages, walikuwa wanatumia fan pages kuangalia kile ambacho mimi nafanya.
Ah, okay. Okay.
Kwa mfano, Ukisha qualify, umefika daraja fulani, ndo nakupa account yako unaendesha, kwa sababu najua umeshakuwa na experience na mambo ya tasnia ya filamu, mambo ya entertainment kwa ujumla.
Okay.
Kwa watu walikuwa wanauliza kuhusu mkali wenu, alisema kabisa kwamba sijawahi kuendesha account yangu, manager ndo alikuwa anaposti from zero.
Okay.
Nilitengeneza account from sifuri.
Okay.
Nilikuwa na posti mimi mpaka anaondoka Timamu, nilikuwa na posti mimi. Kwa sababu gani? Alikuwa bado hajafika IQ ya kumruhusu kuposti.
Okay.
Yeah.
Thank you. Umefanya ufafanuzi mzuri sana. Lakini issue nyingine ambayo nilikuwa nataka tumalizane na wewe tukitoka huko tunakuja kwa kina Maashura.
Yeah.
Kwa nini mkali wenu ameondoka Timamu?
Yes.
Yeah, that's right. Hiyo ni poa. Kuna watu wengi wameuliza na of course sijawahi kuongea popote, inawezekana ni exclusive hapa East Africa Radio.
Okay, of course.
Asante kwa kutupa exclusive.
Yeah, sijawahi kuongea popote na of course nilikuwa nakwepa kuzungumza kwa sababu unajua obviously watu wanapoachana mara nyingi kila pande itataka kuvuta upande wake kwamba mimi ndo nimeonewa, mimi ndo nimeonewa, na kama alivyofanya Mkali ameongea sana huko kwenye mitandao.
Yes.
Kwa hiyo for me niseme kwamba kilichomfanya Mkali akaondoka Timamu, na ameondoka bila utaratibu pia, kwa sababu mpaka sasa hivi mkataba wake bado upo valid ndani ya Timamu. Manake anytime tukisema tunamuona katika system yetu tunasema okay, umefanya tatizo ambalo liko nje ya mkataba, pia tunaweza tukakusue. Lakini ni kwa sababu tu tunasema okay, mwacha ajifunze, kijana anataka ku experience maisha mengine sehemu zingine. Ndio maana nikasema mwache aende, lakini hajaondoka kwa utaratibu, ameondoka kwa pupa ya yeye mwenyewe na hulka yake, au sio? Kwa hiyo sijapenda sana kuongea mabaya aliyofanya, kwa sababu wakati anaondoka aliondoka akiwa tayari yupo kwenye adhabu ndani ya kampuni.
Okay.
Alikosea kampuni akapewa adhabu ya miezi 3 ambayo bado haijaisha mpaka sasa hivi.
Alifanya show sehemu nyingine?
Of course alifanya makosa kama hayo, alifanya. So of course haijui, alafu alifanya makosa ya kinidhamu ndani ya kampuni.
Kampuni haijui
Unajua kuna mipango na mipangilio, of course mipaka.
na mipaka vile vile. Yes.
So unapokosea, unapoona umevimba ukasema mimi ni fulani, I can do myself, unaweza ukafanya lolote lile kwa kampuni na ukachukulia poa.
Okay.
Sasa kampuni ikikupa adhabu, obviously adhabu lazima inauma. Sasa ilivyomuuma, of course akawa kumbe alishajipanga sehemu zingine, kwa akaona umenipa adhabu ndo njia ya kuchomokea.
Okay, but hii ni mimi binafsi because I love you guys kwamba muwe sehemu moja.
Yeah.
Yeah.
Unajua brother Timoth, nimekuwa kwenye industry ya burudani kwa muda mrefu sana.
That's right.
Najua ni experience unayoipata naiona ni kama kinachotokea kwenye mziki wa singeli.
Yeah.
Walianza wasanii wakawakimbia mameneja. Sasa walipopotea wale wasanii, waliwakimbia mameneja, hawakupotea wasanii tu, na mziki wa singeli ukapotea. Naona hiki kitu pia watu kama wakina mkali wenu tunajua kwamba hawana experience kubwa na wasanii wengi hawakuwa kama ulivyosema umewahamisha wewe.
Yeah. Yeah.
Umepanga kufanya chochote kurudiana na yule jamaa, kumweka sehemu ambayo unahisi kwamba inaweza kana, sababu issue za adhabu na nini na nini, mambo ambayo yanatokea kwenye kampuni.
Yanatokea kwenye
Yeah.
Umepanga kufanya chochote mkarudi pamoja?
kampuni pia.
No, mimi sijapanga kusema nimuite Mkali.
Kama anasikiliza show unamwambia nini?
Of course, hata kama anasikiliza this time sijapanga nimwambie Mkali rudi kwenye timu. Ila kwa sababu ameondoka mwenyewe, ataenda atakaa atafikiria na ipo siku atasema I will come back.
Utampokea?
Akirudi utampokea tena.
Of course nitampokea na atatakiwa aende na utaratibu wa Timamu. Kwa mfano, this time anavyokuwa hayupo Timamu na anavyoendelea kuongea maovu juu ya Timamu, unajua mkataba anazidi ku violate.
Okay.
Na manake anazidi kuikosea Timamu anapoendelea kufanya shows bila ofisi, manake bado yupo valid kwenye mkataba kama nilivyosema. Mkataba wa Timamu na Mkali wenu haujavunjika bado. Watu wasiwaze kwamba tumevunja. Of course ni mimi nimeuweka tu kwamba sitaki kumsue kwa chochote kwa sababu anaendelea kuvunja mkataba na bado ana mkataba.
Ah.
Yeah, okay.
Unajua ile mtu anasema tu mimi natoka bwana naondoka zangu, lakini hujafuata utaratibu wa kuvunja huo mkataba, au sio? Kwa hiyo mimi ninapomwacha anavyoendelea kufanya makosa yake, ajue kabisa kadri anavyozidi kuyafanya, akirudi lazima ayatumikie yale makosa. Ndio maana mpaka this time siwezi kumwambia come back kwa sababu ameondoka kwa free will yake, kwa akili yake amejiambia kwamba naondoka naenda kufanya njia zangu, lakini hizo njia haziko sahihi Timamu.
Okay. Kuna stories ziko mitandaoni kwamba maisha ya mkali wenu licha video zote YouTube kule ana viewers walikuwa wengi na YouTube siku hizi wanalipa hela na kulikuwa kuna mapato pengine ya shows, maisha yake yalikuwa sio mazuri.
Yeah.
Ya kwanza niseme tu kwamba tukiwa ndani ya Timamu tangu tumeanza pamoja na Mkali, nilivyoanza kumtengeneza Mkali mpaka alipofikia kuondoka, hakuwahi kuingizia ofisi hata shilingi milioni 1.
How?
Maana yake ni kwamba hakuwahi kufanya hizo shows anazosema amefanya.
Kwa tunaziona anaenda anafanya.
First, of course, kuna moja ambayo alifanya Mwanza, Mwanza Mioko Samaki, only that.
Tu.
Zingine zilikuwa ni shows za kujipendekeza. For example, kama show ya Nay wa Mitego, Wapo, ile ndio show ya mwisho ambayo aliondoka.
Okay.
Tulifanya sisi Wapo remix, nilitengeneza ile nyimbo, nilitunga nikamwambia vijana imbeni hapa, kwa sababu najua lazima uangalie fursa wakati unatengeneza wasanii.
Yeah.
Yeah, wakati song iko na
Of course nikatengeneza na bila kumwomba ruksa yoyote Nay wa Mitego. Lakini nilivyokuja kupata nafasi ya kuonana na Nay wa Mitego akasema, "Dah, umefanya kitu kizuri, kimeboost pia nyimbo yangu. Kwa hiyo mimi nawapenda nafasi ya kuja kunisupport pia kwenye show yangu bila kulipwa chochote na Nay wa Mitego." Kwa hiyo sisi tukasema that's why sisi ni kuongeza platform. Unajua unapotaka wakati natengeneza hawa wasanii naangalia pia fursa mbalimbali.
Yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikawaambia basi sawa tutafanya bure, na niliongea nao wasanii wote kwamba Mkali pamoja na Ebitoke na Bwana Mjeshi ndo walikuwa wana perform pale, kwamba tunaenda kujitolea, kimsingi ni kwamba tupate kwenda tu. Lakini wakati huo unfortunately Mkali alikuwa tayari ameshapanga timu zake, njia zake zenyewe za kufanya kwa njia anazotaka yeye. Yaani alikuwa tayari ana timu yake nje ya Timamu pia. Kwa hiyo manake tulivyopanga kwenda kufanya ile show, of course mimi sikuenda hata kwenye show yenyewe. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa hajaenda sawa wakati wa kwenda kwenye show. So ile show ikafanyika. Baada ya kufanyika, Mkali akarudi akablame kwamba nataka nilipo milioni 2 kwa kufanya show ya Nay wa Mitego. Kitu ambacho ni tofauti, ili kutafuta sababu ili aweze kusema naondoka Timamu nikiwa nimewambia nipeni hela yangu ya milioni 2 ya show ya Mitego, alafu ndo nirudi Timamu.
Kwani utaratibu wa kuwalipa hawa ukoje? Ni mwisho wa mwezi or something?
Utaratibu uko mzuri tu. Utaratibu unajua vingine ni mkataba inasema, lakini utaratibu wa kuwalipa wanalipwa kwa kila kazi wanayoifanya.
Ah, okay.
Mfano amefanya kazi hii basi atalipwa, na of course percent yangu kama manager I'll get, alafu zingine wanakuwa ni za kwao.
Okay, hili swali kama lipo sana ndani ya mkataba unaweza ukaacha kulijibu. YouTube inaingiza pesa. Walikuwa wanapataje pesa?
YouTube inaingiza na this time inaingiza sasa pesa. Kipindi ambacho alikuwepo Mkali, YouTube kiukweli kwa bado haijaanza kuingiza pesa kwa sababu ilikuwa bado sijaitengeneza ile system ya kuingiza.
Ah, okay.
Na ndio maana sisi wakati yupo Mkali tulikuwa fan base yetu ni Instagram peke yake. Na tulikuwa tuna push Instagram, tulikuwa pata views nyingi sana Instagram. Lakini baada ya yeye kuondoka, nafikiri nilikuwa kwenye process wakati anakaribia kuondoka, nilikuwa kwenye process ya YouTube.
Okay.
Timoth, kuna kitu nakiona hapa. Uli aim kuwatengeneza hawa watu na ukiamini kwamba hata hawa ambao si masuperstar unaweza ukatengeneza kitu na ukawajenga na umewatrain, imechukua muda mrefu sana.
That's right.
Lakini kile kitu ambacho unatamani kufanya nao nadhani bado hakijafika. Umeshaweka kwenye peak ambayo labda umeanza kupiga hatua. Lakini leo tunaanza kuona unaanza kujiengua. Sitaki kusema wengine wataondoka kama alivyofanya mkali wao, lakini huoni kama hii itakusumbua na itakutesa kwamba kuendelea kuwa hold, kuwa nao, kuwatengeneza, kufanya nini, lakini bado hujaleta kile kitu ambacho unatamani kukifanya, afu leo hii wanaanza kuondoka?
Yeah, ni kuondoka of course. Unajua mtu anapoamua kuondoka huwezi kumkataza, dunia nzima iko hivyo. Hata mikataba ina doo ya kuondokea.
Yeah.
Yaani mikataba yote inatengenezwa kwamba lazima kuwe kuna njia ya kuondoka. Ndio kwa nini wameweka hiyo njia ya kuondokea? Ni kwa sababu binadamu sio mti. Unajua mtu sio mti. Mti ukiwaambia nisubiri hapo utaukuta pale. Lakini binadamu ukiwaambia nisubiri utamkuta yuko kwingine, atakwambia na busibusi sehemu ni maana yake ana akili yake binafsi, au sio? Kwa hiyo wasanii wangu pia nimewawekea mazingira ya kwamba anytime akitaka kuondoka anaweza kaondoka. Lakini ninachoendelea kuwajenga ni kwamba kujitambua namna gani anafanya hizi kazi na faida gani anaipata anapokuwa anafanya kazi na mtu kama mimi, mtu kama anavyofanya kazi na Timamu. Kwa hiyo mimi sina imani ya wengine kwamba kuna mmoja atatoka.
Okay.
Yeah, lakini wakitoka pia siwezi kukataza kutoka.
Okay, kuna ugumu gani wa kufanya kazi na Mama Ashura, kutenganisha kati ya mama watoto na mtu ambaye yuko chini yangu? Unajua ni mke mwisho wa siku.
That's right. Yeah.
Unatenganishaje hivyo vitu na kufanya kwa sababu huyu hawa na waya wanamuona huyu ni msanii mwenzao ambao wote wako chini yako, lakini huyu ana cheo kingine kwako na sometimes inabidi uwe down, unajua tena.
Exactly. Yeah.
Na inaweza ikatokea kuna favoritism nini nini, yani unatenganishaje kwamba unaweza yes, unaweza ukamtreat
Unawezaje kuona kwamba sio yule kwa sababu ni mke wake?
Yeah.
Ebitoke, I mean sorry, unaweza ukamtreat Mama Ashura unavyomtreat Ebitoke.
Yeah, sasa kwa jinsi ambavyo tunafanya, maanake tukiwa tunazungumzia kwenye kazi, tunazungumzia kazi. Maanake anapokuwa kwenye kazi anatumikia majukumu yake kama kazi, au sio? Na anapokuwa kwenye mazingira ya nyumbani anatumikia majukumu yake kama mama wa nyumbani. Kwa hiyo ni vitu vile vinavyopishana, lakini kama kusema favor, kuna watu wanasema unaweza ukawa umemtengenezea favor zaidi ya wengine, lakini ni kwamba itambulike, mimi na Mama Ashura ni mke wangu tangu sasa hivi tuna miaka 5.
Yeah.
Manake tangu miaka 5 tangu nakutana naye anapenda kuigiza, na nilimwambia utaigiza tu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nampa bench, natengeneza wasanii wengine ambao wengine mmewajua, wakina nani, wakina wengi tu wasanii, au sio? Mpaka anakuja Mkali, namtengeneza Mkali na yeye yuko bench Mama Ashura. Nimemtengeneza EBITOKE, Mama Ashura yuko bench. That means kwamba hakuna favor ya kusema nampendelea yeye atoke kwanza. Angekuwa anatoka kwanza angetoka tangu mwaka 2015 na 12, au sio? Ila sasa kwa utendaji kama ulivyosema kwamba sometimes ina effect, mtu atasema huyu kwa sababu mkewe, na mara nyingi huwa anakwepa sana hizo mambo.
Yeah.
Ndio maana kwenye anapata tabu sana Mama Ashura, kwa sababu kwenye kugawa mbili mbili yeye nitampa moja, kwa sababu ukitoa mbili pamoja, of course ukimpa moja, ukimpa mbili, kuna wengine watasema umempa nyingi, au sio?
Si kuna fungu la meneja, si mtatogawana ndani au?
Kwa hiyo manake tuna of course kuna changamoto mbili tatu ya, lakini na imani wanaenda fresh tu, wanaenda vizuri, hamna matatizo, na anakaa nao vizuri uzuri, anaongea nao yani, of course na EBITOKE anapata nafasi ya kudeka pia, unajua, kwa sababu ya ikumbukwe pia, najua hii familia hii timu unavyoiona,
Okay.
Yeah.
of course nimewaweka sehemu moja. Kwa hiyo unaona tuna nyumba kubwa, nyumba moja ambapo ndio hapo wasanii wote wanakaa.
Kwa hiyo pia ndio maana
Oh, okay.
Of course.
unaona kiigiza kuna chemistry kubwa sana.
Yeah, chemistry inazidi inakuwa kubwa kwa sababu muda wote wana spend.
Exactly. Na yeah.
That's good.
Ushawahi kwenye kugombana na Mama Ashura kama mke sasa? Ukajisahau ukamwambia Mama Ashura unajua tutazingu, wakati sio Mama Ashura kweli.
Of course mimi namuitaga sana Mama Ashura. Yaani kwenye michakato yote, hata chumbani sometimes namuita Mama Ashura, na huwa sometimes yeye anaitikia, lakini kwa kipindi anasema no, mimi sio Mama Ashura. Kwa mfano mimi binafsi, mimi jina langu mwenyewe of course analiachaga kuniita, anaitaga meneja. Yaani mara nyingi ashazoea, unaona. Kwa hiyo hiyo inatokeaga sana yani, yeah.
Jamani, hilo ni penzi tu. Anaitwa Damian Soul. Tukirejea hapa tuko na wengine pia tutaongea nao mpaka saa 4 kamili.
That's right.
Weekend Breakfast, East Africa Radio.